Yasmin Razak anamharibia Mzize, ni mtu anayetengeneza taharuki. Kipindi hiki Mzize anahitajika kwa udi na uvumba na vilabu mbalimbali. Ndio kipindi ambacho mnakaa mnasikiliza ofa yenye mashiko, ndio kipindi ambacho mnakaa mnafuata ofa ambayo inalipa. Nadhani kwa sababu ya ugeni wetu wa kufanya biashara za wachezaji wanaoliliwa kila upande, ndio tunadhani mchezaji akitakiwa nje tu, hata kama anatakiwa 200,000 aende. Unajua nchi biashara za wachezaji, hii football yetu imekuwa commercialized sasa. Ndio wachezaji wetu wanatakiwa kwa sababu ya quality yao. Sasa tumefikia hatua sasa mchezaji akitakiwa nje hata 200,000 auzwe. Hivi vilabu vyetu vya ndani navyo vina ufanisi mkubwa kulipa wachezaji. Mchezaji akitakiwa nje, kwa sababu mchezaji huyu anamilikiwa na pande mbili, upande wa mchezaji na upande wa huku wa club. Hata club ina haki ya kuangalia ofa ambayo ni reasonably. Mzize ziko ofa nyingi zimekuja, lakini Yasmin Razak ni mwakilishi wa mchezaji anayependa sana kutumia media pressure, na utaona anatumia waandishi kushambulia. Lakini tukuulize, nani asiyejua Mzize na mkataba na Yanga Africans? Sasa hawezi kufanya hivyo kwa sababu moja, Yanga wamtambue kama mwakilishi wa Mzize, la kwanza, kama ulikuwa hujui. Mchezaji ana mkataba na timu, wanazungumza kama vile mkataba na timu ni jambo ambalo mnaweza mkaachana kiwepesi, kwa sababu swala la Faisal na Yanga Africans mpaka kesho liliingiliwa na mamlaka kwa kuwashauri, tena sio kuingilia nguvu. Hawa viongozi wetu hawa wachezaji hawa wengi wababaishaji.